Tokea Jumamosi ya tarehe 16 mwezi huu wa 11, taifa lilikuwa na simanzi sana baada ya ghorofa pale Kariakoo kudondoka. Na leo ukiachana na wanajeshi wale waliokuwa wamevaa komba za kijeshi, leo tuna wanajeshi wetu ambao watakuwa wamevaa bukta ambayo itakuwa inapeperusha bendera ya Taifa Star. Na leo ni mechi ya kufuzu AFCON 2024, 2025, 2026 katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni mechi ambayo inakutanisha mataifa mawili, Guinea pamoja na Tanzania, ambapo ni mechi ambapo Guinea wako katika nafasi ya pili na Taifa Star wako katika nafasi ya tatu. Je, ni Taifa Star au ni Guinea watachuana kwenda katika AFCON 2026 qualifiers? Mimi ni Faisal Sport Lady, tushafika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kukupa update zote za michezo ndani na nje ya uwanja huu.
Kwanza ni utaratibu wangu kunapokuwa na jambo la kitaifa. Mimi utaratibu wangu kwanza, mimi ni mzalendo, naipenda sana Tanzania. Yaani hata ukiachilia vilabu ambavyo nashabikia, yaani mimi ni mzalendo kwanza, ndio maana unaona kichwani umeona nimevaa na bendera bado inapepea. Mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo hilo ni waondoe Watanzania wasiwasi kwamba yani mimi ni Mtanzania, na pia nawaasa sana Watanzania, tupende vya kwetu. Tupende vya kwetu. Leo kuna jambo letu hapa. Nilitarajia na kutamani kuona kila mtu amevaa kama nilivyovaa. Asivae vingi sana, lakini hata alama moja tu, sababu kuna jambo la kitaifa, kuna jambo kwenye nchi ya mama ambayo mama anapenda mpira na amekuja kutuheshimisha sisi ambao tunapenda mpira. Mi ulevi wangu bwana ni mpira. Kwa hiyo nashukuru sana rais amekuja na upepo, timu zinafanya vizuri ukianzia under 20, timu ya taifa na vilabu pia. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona leo nifanye nidhamu moja, niwahi kwanza. Kwanza kiingilio kimewekwa bure. Mimi natoka Lushoto Tanga, sio wa hapa Dar es Salaam. Natokea Lushoto Tanga. Unavyoniona hapa nimeingia jana usiku na leo nimeamkia hapa kuonyesha nidhamu, kwa sababu mama anatuunga mkono wanaopenda mpira. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumuonyeshe shukrani. Binafsi mimi ni mshabiki au yani mimi naweza kusema yani mimi ni chawa wa mama, kutokana kwamba ameleta kile ambacho yani ilikuwa ni matarajio yangu. Zamani tumezoea tulikuwa tunasuasua kwenye mpira sana, lakini sasa hivi kila kitu kiko shwari. Kwa hiyo binafsi kwanza na huu Tanzania wangu sasa ndo unaanza kuonekana vizuri, kwa sababu niko kwenye kipindi ambacho tunajaliwa sana watu wa mpira. Kwa hiyo niko hapa.
Turudi mpirani, turudi mpirani.
Ndio.
Hebu niambie leo tunatoboa?
Tunatoboa. Kuna kauli nikuambie. Wanasema dhamira ikipanda msuli unafungwa mkanda. Dhamira imepanda msuli tunafunga mkanda. Unajua kwa nini? Nishakwambia mama amekuja na upepo. Umeona ananunua hadi magoli. Timu imepambana, mechi za away karibia mbili tumeshinda. Tumedraw moja hapa na Ethiopia nyumbani. Leo hii mechi tunasema ni do or die. Kwa nini? Wachezaji wamecheza wenyewe wakiwa Kongo kule peke yao na mashabiki wachache. Leo wako kwenye ardhi ya nyumbani ambao chizi soka kama mimi. Nikiwa nyumbani kama baba wa familia, nikiwa hapa kwa Mkapa ni chizi soka ambaye nitahakikisha kabla na baada ya mchezo nitakuwa mimi naanikiza, nitaangalia marudio baadaye hii mechi. Kwa hiyo kazi yangu ni kumkumbusha Msuva, kazi yangu kumkumbusha Samatta, kazi yangu kumkumbusha Jobu, Baka, Mohamed Hussein, Manula, Kibu, Mudathir, yani kuwaanikiza kwamba wajue kabisa wana deni. Kwa sababu gani? Hii mechi anayeshinda ndo anaenda Morocco. Umeona na ndege hii hapa. Hii ndege imeandikwaje?
Kituo cha Morocco.
Kituo Morocco. Maana yake AFCON inafanyikia wapi? Morocco. Maana yangu ni kwamba Guinea hatuwabezi na ndio maana nimewahi. Ni timu kubwa. Kuna vitu viwili. Kwanza tumewafunga kule kwao. Sawa. Cha pili, wote tunapambania nafasi moja. Huoni kama kuna vita hapo? Maana yake kinachotakiwa ni Tanzania kushinda, hakuna kitu kingine. Sasa ushindi unakujaje? Sio mimi niingie pale kama kocha, niingie pale kama mheshimiwa, niingie pale kama mchambuzi. Mimi naingia kama chizi soka. Namkumbusha mchezaji kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, anapokuwa pale ndani anawaza maisha yake ya nje ya uwanja. Ila mimi kama mchezaji wa 12 napokuwa naanikiza kelele nyingi, kushangilia vibe sana, kwanza namnyong'onyeza ule mpinzani ajue kwanza hayuko kwake. Maana timu yetu imecheza vizuri ya wetu, tumesema ugenini kama nyumbani, alafu leo nyumbani ni nyumbani. Sasa tunaonyesha kabisa leo tuko nyumbani, tunawapelekea fujo isiyoumiza. Najua fujo isiyoumiza Yaani tunaenda kushangilia, hatumgusi mtu, haturushi hata mfuniko wa chupa, hatufanyi chochote, ila wakigusa mpira. Kaka, mimi ni shabiki wa Simba, lakini leo mimi ni adui namba moja wa Musa Kamara Pimping. Kuonyesha kabisa mimi ni Mtanzania. Musa Kamara leo mimi na yeye hatujuani. Anatetea taifa lake la Guinea na mimi niko Tanzania. Kwa siku ya leo atanisamee. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, uwanja milango iko wazi. Mimi natoka Lushoto Tanga, takriban kilomita 380 kufika hapa. Nitamshangaa mtu aliyeko hapa Dar es Salaam ashindwe kujisogeza tu hapa, kwa sababu kiingilio ni miguu yako na macho yako. Nitamchukulia kama mhujumu uchumi, nitamchukulia kama msaliti. Kwa hiyo nawaambia watu wajisogeze hapa, tujaze uwanja, ndio silaha ya kwanza. Cha mwisho kabisa, huu ushindi wa leo na mambo mengi. Tuna pigo tumepata pale Kariakoo, kuna ndugu zetu wamekufa, wengine ni majeruhi. Faraja yao kwetu wale waliofiwa na wale walioko majeruhi ni ushindi wa leo, sababu wote tuna masikitiko, ni kazi yake Mungu, haina makosa, ila huu ushindi wa leo utatufanya kidogo tupoe, lakini kama tutapoteza hii mechi itakuwa tunaendeleza majonzi. Na kwa nini tupoteze hii mechi? Tutakuwa pia mama kama tumemdhalilisha. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba mashabiki tuje kwa wingi, tuingie uwanjani. Kazi yetu si ni kushangilia, hakuna kingine. Tukishafanya tu hivyo, mimi naamini hata majanga yaliyotokea basi itafika mahali tutaombea wenzetu wanaoumwa, waliotangulia mbele ya haki, huku tukiwa na matumaini, kwa sababu 2027 AFCON iko hapa Tanzania. Na huku kuanza kuingia uwanjani mama mpaka kutufanyia namna hii. Tunajua viingilio Simba na Yanga vinakuaga vya moto, lakini watu wanakuja. Watu walikosaga imani na timu ya taifa. Lakini nasema hivi, usisubiri mtu akutengenezee, njoo tengeneza mwenyewe. Vaa kama mimi, njoo shangilia. Kwa nini mchezaji asiwe na moyo? Umeona? Hata leo pia nawakemea watu. Sitatamani kumuona mtu amekuja na jezi ya Simba, mtu amekuja na jezi ya Yanga. Itakuwa sio. Au kama umekuja hivyo basi tushirikiane kushangilia, kwa sababu hizo Simba na Yanga ziko Tanzania. Hakuna Tanzania bila Simba na Yanga. Na heshima hii inakujaje? Unajua sasa hivi ili mchezaji wa Kitanzania asajiliwe ligi ya nje kule, sawa, lazima awe amecheza timu ya taifa na ameisaidia. Hata ligi yetu hiyo namba 1 Afrika, kama timu ya taifa haijafanya vizuri, kaka, ni uongo. Unajua kwa nini? Yaani itakuwa ni ligi ambayo imetengenezwa na maprofessional ambao wamekuja, sio wazawa. Lakini leo tukiwatengeneza wachezaji wakifanya timu ikaenda mbali, wanakuwa na confidence, alafu pia hata timu kubwa zitahitaji. Kuna timu kwa mfano wa wengine wamekuja na wachezaji, kuna mmoja anacheza Borussia Mönchengladbach Bundesliga, mwingine yuko Borussia Dortmund. Kwa hiyo hata sisi pia tuna wachezaji wako Genk, ila tupeleke wengi, itakuwa ni heshima. Hata ukisikia mchezaji anahitajika Arsenal, Manchester, Bayern wapi, anaenda kwa sababu watu wanaangalia ranki. Gine mpaka wamepeleka wachezaji ni kwamba msimu uliopita wamefika robo finali kwenye mashindano haya. Kwa hiyo na sisi kama tutavuka tukienda kule, naamini Tanzania kuna vipaji, tutakuwa na wachezaji wengi wa kulipwa ambao watafanya hata anayetoka huko akija huko anajua anaenda Tanzania, nchi ambayo ina thamani kwenye mpira. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, nawaita Watanzania waje uwanjani, jamani, njoni. Ulioko hapa mjini au uliotoka mikoani, milango ilishafunguliwa tangia saa 4. Njoo hapa kwa Mkapa. Yaani hapa unapo ukija tu, yani wewe umefunguliwa milango, unachagua ukakae VIP, ukakae mzunguko, ukakae wapi, lakini lengo ni moja, tuhakikishe timu ya taifa inaenda Morocco. Hemedi Morocco anatupeleka Morocco. Ndege yangu hii hapa. Kituo Morocco.